Scrub up well in my Sunday best. How could I ever do for you? Because I'm true and I'm real. And this is how I feel. I think it's time for me and you to take over the world.
Wapendwa wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, ni Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa 6 2018. Tunapata baraka ya kukutana hapa kwa ajili ya usiku mzuri wa binti yetu mpendwa Happy. Iliyoko mbele yenu naitwa MC Mwita, ukipenda niite Zungu la Kikuria. Wagogo mpo? Karibuni studio, walete wagogo uwanjani tucheze kidogo hapo. Baba na mama, Pakshad Mkongwa mnaongoza jahazi. Wasukuma vigelegele. Piga vigelegele. Aha. Asante, asante studio. Kwa mstari huo huo, kwa namna iliyo njema, baba na mama Pakshad Mkongwa mtapita kwenye hii white carpet, twende tukawachukue ndugu zetu, wakwe zetu watarajiwa ambao tayari wako tayari kuungana na sisi. Karibuni familia ya Gumbura, karibuni mkilakiwa na wenyeji wenu wakina Mkongwa. Studio, wasindikize. Twende tukawachukue wageni wetu. Twendeni, twendeni. Ehe, namna hiyo. Tunakuja tunacheza nao kidogo, alafu tunakupeleka kwenye nafasi. Karibuni familia ya bwana harusi mtarajiwa. Kwa wote mabibi na mabwana, wakati mzuri sasa wa kwenda kukaribisha.
Ule msafara muhimu kwetu wa binti yetu mpendwa Happy umekwisha timia, lakini naomba kwa heshima kubwa kila mmoja kwa nafasi yake aendelee kuketi hivyo hivyo, lakini aweze kumpokea yule matroni ambaye amependeza kweli kweli. Huyu si mwingine ni Miss Ashley. Wakati anakuja, basi tupige makofi mengi kwa ajili yake. Studio, mlete matroni. Piga makofi kwa matroni. Asante, asante sana. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Wow, huyu ni matroni Miss Ashley amekwisha ingia. Naomba kwa nafasi sasa kila mmoja amgeukie jirani yake, ampe mkono, mwambie hongera kwa kupendeza, lakini unishindi mimi. Mwambie. Good. Safi sana. Wow, Mwambie hivyo hivyo. Haya, ukiona ametabasamu basi achia neno lingine, mwambie naomba tusimame. Wagogo sasa hivi tuna sifa kubwa sana. Sifa tulionayo na inatupa furaha kuwa Dodoma imekuwa jiji. Wagogo vigelegele kwa sababu Dodoma ni jiji. Safi sana. Zaidi ya yote Wagogo leo tunafurahi kwa sababu binti yetu mpendwa amepewa mamlaka kama aliyopewa binti Rebeka kwenye maandiko matakatifu. Hebu pigeni makofi na vigelegele Wagogo. Safi sana. Basi wanajamii wote tuungane pamoja na familia ya baba na mama Mkongwa, naomba tushangilie kwa shangwe sana anapoingia the queen of this night, namzungumzia Happy Paschal Mkongwa. Makofi mengi kwake. Studio mlete. Karibu Happy. Aha.
Mwanangu ukamtuma
Kina mama vigelegele.
ishara kwamba umenipenda zaidi,
Sisikii vigelegele kina mama.
sifa nitakupa zaidi,
Makofi mengi kwake.
ishara kwamba umenipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema
Familia vigelegele.
umenitenda mema,
Marafiki vigelegele.
sio kama najigamba, umenitenda mema.
Niombe sasa ndugu wote wa tumbo moja wa Happy, maana makaka, madada na wengine wote, njooni tuungane na hapo sasa, tumpe joto ndugu yetu Happy kwa usiku wake wa historia. Studio walete, twende sasa. Pastori, unaingia na wewe hapo bwana. Karibuni makaka, madada, twende sasa. Sikilizeni. Wacha wewe. Hebu njoo nao huku, njoo nao huku, walete huku. Walete huku sasa.
Asante Pastor Sule, pitia mbele sasa. Hakikisha bosi amefika kabisa. Epi, tusalimie kwa kutupungia mkono basi, tusalimie namna hiyo. Tupungie mkono basi. Jamani, naomba tumpigie makofi mengi binti yetu mpendwa. Lakini kwa sasa tunakwenda kupata ukaribisho kutoka kwa kamati ya maandalizi. Wakina Mkongo, tuipokee kamati kwa makofi.
Hatujaendelea mbele kama kamati, kwa pamoja kamati yangu tunampongeza binti yetu, mdogo wetu kwa hatua aliyofikia. Kamati inamzawadia binti yetu shilingi 2,500,000.
Napiga makofi.
Tayari pesa zimeshawekwa benki na nitamwomba mweka hazina akabidhi risiti ya benki.
Kwa furaha Happy anasimama kama ilivyo jina lake.
Chosen generation with a call to show his excellence.
Wow.
All I require for life.
Safi sana. Nyosha mkono wako kati juu. Tazama angani jinsi ilivyopendeza. Hebu endelea kushusha maombi ya kimya kimya ili Mungu akatende baraka katika zoezi hili. Keki na maisha yako tarajio. Nenda kaikate keki kufurahi send yako. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi tafadhali. Wow.
Upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri majira, uzuri na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba, moyoni mwangu naja.
Naomba kwa nafasi hii sasa, hakikisha ashiriki mkono wako ushoto na baki hivyo hivyo, lakini Happy na kuruhusu tu mkono wako upeleke kwenye bega la rafiki yako, lakini Happy kipande chako cha keki kitakuwa kinakwenda kwenye mdomo wa rafiki yako, na Ashiriki na wewe pia utakwenda kwa bi harusi. Karibuni kujipongeza. Makofi wa aha. Safi ya mama, ehe. Kwa ajili ya mama na binti wa kike siku zote rafiki yake ni mama. Wacha wewe. Mlishe mama yako kipenzi. Pigeni makofi kina mama wote. Wow. Wow. Lakini Happy kuna wakati mpira sasa. Bila wewe cheza. Safi. Twende tena. Wakati mkono shukrani. Piga makofi. Asante sana. Mama Shinane, nenda kwa wageni wetu pale wakina Ungura kawapatie. Waambie haina kilevi juisi hiyo. Twende. Twende makofi kwake. Makofi. Makofi. Twende. Zeneti, Zeneti. Zeneti, Zeneti, Zeneti. Piga makofi. Asante, asante sana. Champagne ambayo anakwenda kutumia biharusi wetu mtarajiwa ni champagne ambayo imetii mamlaka. Simama juu, achia kiti, kamata kinywaji chako kwa furaha. Ukiwa na nguvu simama. Ehe. Simameni wote. Wow. Ehe. Safi sana.
Tuende kumwombea binti yetu kwa ushindi na nguvu. Cheers! Tena tena, cheers! Safi sana. Sasa achia kiti, tembea, zunguka ukumbi mzima, tosi na kila mmoja. Sasa safi. Twende sasa. Kamati ya chakula, chakula kiandaliwe. Chakula kiandaliwe. Wapenzi wa Kwaito, karibuni. Wapenzi wa Kwaito, karibuni. Studio, walete. Tulia kwanza, wewe kwako mwezi wa saba. Twende studio. Twende. Sindikize. Utakapoona miguu ya binti wa Kigogo inapokosa nguvu, tutakuwa tumeshafika Naibosi hapo. Safi. Twende. Kaishafika Wajia, simameni, shangilieni. Wow! Piga makofi mengi. Safi sana. Happy, mlete sasa huku tumuone, mlete huku studio, twende kazini usije. Sijasikia vigelegele. Sijasikia shangwe kwa shemeji mtarajiwa. Safi. Safi. Asante, asante. Naomba sasa ututambulishie ugeni ambao umeuleta mbele yetu. Tuambie jina la mtarajiwa wako. Karibu.
Napenda kumtambulisha kwenu kipenzi changu, mchumba wangu, mume wangu mtarajiwa wa moyo wangu. Anaitwa Bernard David Rumbura Mwashozia.
Naomba kwa nafasi hii Epi nikuruhusu sasa utende kile ambacho moyo wako unakusukuma kwa ajili ya mtarajiwa wako. Karibu. Wow.
What's that? Making money was the plan, oh. I will go get up at Jagaban. Girl, I always hold you down, oh. Anytime that you feeling down, oh. Mama say, girl, make you settle down, oh. Tell her say I don't get you down, oh. With the smile, make you know the frown, oh. Say no one can pull you down, oh. So me say,
Wow. Wacha we, asante. Asante sana. Bado namna hiyo, safi anambishi pale. Nogeshe twende kazini. Namna hiyo, safi sana. Anampa saa nzuri. Safi.
Asante sana, asante sana. Benadi, watu wa Dodoma wakiacha kutokusikia sauti yako hawatajua Benadi una sauti ya namna gani. Sasa tusalimie, alafu umwambie kitu happy ambacho hujawahi kumwambia, umwambie tu leo. Neno moja tu kwa ufupi sana, umpe neno. Karibu sana, msalimie alafu umpe neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Sio nyia, tuna salamu yetu moja hivi. Si tunaita, tunasema mwakata. Nikisema mwakata mnajibu ena. Mwakata. Asante. Kimsingi maneno mazuri mazuri yote Epi ameyasikia. Labda nimwambie tu kwamba Mungu akipenda, ikifika tarehe 9 ya mwezi wa 6 siku ya Jumamosi, basi atakuwa mke wangu wa ndoa. Nafikiri hilo ndio. Asante.
Asante sana. Hilo ndio neno zuri. Safi sana, hongera. Basi kwa nafasi, hebu tamba naye kidogo basi, eh? Tamba naye kidogo, mshike mkono, cheza naye kidogo, eh?
Hey, yeah. Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifo zikwe na mie. Oh baby we nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby. Baby nogeshe, pakwacho kwacho kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipini pande mishikaki. Siwezi, basi nogeshe, nogeshe baby. Baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby. Baby nogeshe,